Wenyewe wanasema kila muda wa usajili basi ndio muda wa Feisal Salum Abdallah kuongelewa tena. Habari yako mwanamichezo, mambo vipi mtazamaji wetu wa PMTV? Leo nimekusogezea taarifa kubwa kutoka mitandao ya kijamii ambapo watu wengi sana wanajiuliza kuhusiana na Feisal Salum Abdallah. Kila mchambuzi, kila mdau wa soka anazungumza la kwake kwamba Fei ameenda hapa, Fei ameenda kule. Wengine wanakuambia tayari kuna makubaliano binafsi kati ya Fei Toto na Yanga siku zilizopita, na inasemekana Yanga wanapambana sana kumalizana na Azam ili Fei arejee Yanga, lakini wengine wanasema dili bado halijakamilika, ila Yanga wanamtaka Fei dirisha hili. Yani yote hayo yanazungumzwa kuhusiana na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Kwa nini Fei Toto na kwa nini watu wengi sana wanamuhusudu tena kumchukua Feisal Salum Abdallah? Tukumbuke alishawahi kucheza Young Africa, lakini mara nyingi Yanga wanahusishwa naye kwamba wanamtamani sana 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 kutokana na kiwango chake bado kimekuwa bora zaidi, pengine ndo kiungo bora mzao ambaye anazungumzwa sana. Leo nataka nikupitishe kwenye wasifu, historia ya soka pamoja na takwimu zake kiujumla za Feisal Salum Abdallah. Kwanza kabisa anajulikana zaidi kama Fei Toto, ni mmoja wa viungo bora wa Tanzania kutokana na ubunifu wake, pasi za mwisho na uwezo wake wa kutengeneza nafasi za mabao. Mara nyingi tunaona magoli yake ambayo anaweza kufunga basi yanakuwaga mabao ambayo watu wengi wanakuwa hawajatarajia, pengine pale inaweza kupatikana goli, pale Fei anaweza akafanya maamuzi ya kufunga. Wasifu wake, jina kamili ambavyo kama nimeweza kukwambia anaitwa Feisal Salum Abdallah, lakini jina maarufu zaidi ni Fei Toto, watu wengi wanamuita hivyo. Amezaliwa Januari 11 mwaka 1998 na mahali ambapo alizaliwa ni Zanzibar, Tanzania, lakini nafasi yake ni kiungo mshambuliaji, attacking midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo wa kati na deep lying playmaker. Huyo zote hizi anaweza kuzitumikia vyema zaidi, lakini sifa kubwa, mguu ambao anapenda kuutumia ni mguu wa kulia, na klabu yake ya sasa kama ambavyo tunaweza kufahamu ni Azam FC, akiendelea kuitumikia, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anatumikia timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Sasa nikikusogezea historia yake ya soka, mwaka 2016 mpaka 2018 alianza soka la kulipwa akiwa JKU Sports Club ya Zanzibar, lakini 2018 mpaka 2022 alijiunga na wananchi Young Africa ambapo alijijengea jina kama mmoja wa viungo bora nchini na kuchangia mafanikio ya klabu katika ligi na mashindano ya CAF. Huku mwaka 2023 mpaka sasa alisajiliwa na Azam FC kama ambavyo tunaweza kukumbuka, ambapo ameendelea kuwa mhimili wa safu ya kiungo na mmoja wa wachezaji muhimu wa timu. Lakini pia nikikuangazia takwimu zake muhimu, klabu alizotumikia, takwimu zake kwa ujumla, akiwa Young Africa amecheza mechi 26 na zaidi, lakini akiondoka na jumla mabao 32 ndani ya mechi zote hizo. Lakini akiwa Azam FC hadi mwisho wa msimu 2025-26, hizi ni takwimu ambazo mwisho msimu wa jana 2025 amecheza idadi ya mechi 54 huku akiwa na mabao 23. Ikumbukwe kile kinyang'anyiro cha MVP bora wa msimu, yeye ndio alikuwa anatajwa sana, na si hivyo tu, amekuwa akitajwa sana zaidi kila msimu. Lakini timu ya taifa, Taifa Stars amecheza jumla ya mechi 60 akiwa na mabao 5. Mara nyingi tunamuona akiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Na Zanzibar kule akiwa amecheza mechi 13 akiondoka na bao moja tu. Mafanikio yake kiujumla, amewakilisha Tanzania kwenye AFCON mwaka 2019, AFCON 2023 na AFCON 2025. Alikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichofuzu hatua ya mtoano ya AFCON 2025, msimu ambao historia imeandikwa kwa upande wa Taifa Stars, jambo liloweka historia kwa Tanzania baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana. Mtindo wake wa uchezaji, Fei Toto anajulikana kwa ubunifu mkubwa wa kutengeneza nafasi za mabao, pasi za mwisho zenye usahihi, lakini uwezo wa kupiga mashuti ya mbali. Hii ni sifa kubwa ambayo amekuwa nayo. Utulivu akiwa na mpira na uwezo wa kuunganisha safu ya kiungo na ushambuliaji. Zote hizi ni sifa zake, lakini bila kusahau kupiga mipira ya adhabu na kona kwa ubora sana. Ni miongoni wa mmoja wa viungo wa Tanzania wenye uwezo mkubwa sana na kuamua matokeo ya mechi kupitia pasi za mabao au mabao yake mwenyewe. Amekuwa akijiondokea na sifa zake sana kwenye Mambo haya. Huyo ni Feisal Salum Abdallah ama wengi wanamuita Fei Toto Faila Sufi Zanzibar Finest. Leo nimekupitishia takwimu zake pamoja na historia yake ya soka. Nikwambie tu hapa, nikukumbushe wewe mwanamichezo ambaye unajiuliza kwa nini Fei anatajwa kila dirisha likifunguliwa, kwa nini Fei anatajwa kutakiwa na kila timu. Yanga alikuwa naye lakini bado wanamhusudu kuwa naye. Simba naye ndo kila siku unasikia mashabiki wanamwambia tajiri tuletee Fei, wanamwambia mdhamini tuletee Fei, kila mtu anasema la kwake. Huyo ndo Feisal Salum Abdallah, kiungo bora zaidi mzawa kutokea ambaye anacheza bado soka la Tanzania. Yeye mwenyewe anakuambia muda utasema, muda utazungumza kila kitu. Hii ni PMTV Updates na kusogezea stories zote ambazo zinaendelea. Ni wewe sasa nikwambie na uniambie, pengine unadhani Fei ni miongoni mwa wachezaji bora ambaye anastahili pia kuendeleza kupata sifa zote hizi, na pengine je, ikitokea Fei akatua tena Young Africa, wewe kwako ni big yes au hapana jamani, ama Simba ama wapi? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kufahamu mtazamo wako ni upi. Mimi naitwa Kaina, endelea kubaki na PMTV.